Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itaweza kukugaia zile update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu vitu ambavyo vina happen ni vingi sana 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 sana. So wewe hapo ni time yako tu ya kutenga muda wako hata kidogo ili uweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea ku happen this time, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo mimi nitaweza kukuletea kila kitu. So unachotakiwa ukifanya wewe tu ni kuhakikisha kwamba unajaza bando yako inakuwa full na unakuja kwa Dar Live Trends, na hapa bana utapata kila kitu ambacho wewe unastahiki kukipata. So TanashaDonna Oketch tumemuona kabisa ni mwanadada ambaye anaendelea kufanya vitu vikubwa day after day, na kila mmoja akikubaliana na vitu ambavyo anafanya TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana tena sio mbabaishaji tena, bali ni msanii kweli kweli, kwa sababu matokeo yake tunayaona, matunda yake tunayaona, kila mtu akionekana kabisa ni mtu ambaye ameweza kupata mafanikio, na kila mmoja akiamini kabisa kwa vitu ambavyo anavifanya TanashaDonna Oketch ana kila sababu kusema za ukweli aweze kufika pale ambapo yeye ameendelea kufika. TanashaDonna Oketch tumeona tu juzi kati aliweza kutoa nyimbo ya Laya ambayo aliweza kushirikishwa na nani huyu na Official Masauti, ambapo nyimbo ile pale iliweza kufanya vizuri sana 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 mpaka ikaweza kutrend ikafika namba 1. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa ni faraja kubwa kwa TanashaDonna Oketch. Lakini tu nikwambie kwamba nyimbo hiyo hapo imeweza kufanya vizuri tena, ambapo mpaka sasa hivi ina wiki ya tatu na imeweza kufikisha 1.5 million, ikimaanisha viewers 1,500,000 ndani ya wiki tatu. So kitu hiko hapo bwana sio kitu kidogo hata kidogo. So kitu hiko hapo ni kitu cha kuzingatia sana. Lakini pia TanashaDonna Oketch aliweza kuambatanisha caption akionyesha nyimbo hiyo hapo ambayo ina 1.5 million in 3 weeks, alafu akasema kwamba 1.5 million in 3 weeks, all thanks to you all, we did it and it is because all of your support and we aren't stopping anytime soon. New music alt. We talking Kenyan music global inshallah. Laya MT linki Pondi bio. Official Masauti akaweza kuweka viemoji vya moto moto, pia akaweza kusema thanks sana. E bana, kitu hiko hapo ni kikubwa sana, sio kitu cha kuchukuliwa poa hata kidogo. Kufikisha wa milioni 1.5 ndani ya 3 weeks kwa msanii kama TanashaDonna Oketch ni kitu kikubwa na ni hatua kubwa sana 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 ambayo kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakiwa hawaipati kitu kama hicho hapo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitamani kupata viwa kama hao, lakini tumeona kabisa wameshindwa kuwapata kwa sababu sio kitu cha kinazi wala sio kitu kidogo kama ambavyo wewe unaweza kufikiria, kwa sababu watu waliamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaweza akapata labda viwa 200,000, 300,000, lakini tumeona TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa kati ya watu ambao akishangaza sana watu wengi kwa vile vitu ambavyo vimekuwa akivifanya na vika happen, kwa sababu nyimbo ile pale bana kama masiala vile ikaenda 1 million na nini. Watu waliongea sana baada ya TanashaDonna Oketch kupostigi nyimbo yake ya Sawa na kufikisha 1.5 million in 1 month. Haya, tumeona sasa hii hapa Laya imekuja 1.5 millions in 3 weeks. So kitu hiko hapo bwana ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa, lakini pia ni kitu ambacho kusema za ukweli ni cha kupongezwa sana sana kwa msanii kama TanashaDonna Oketch, ama kwa msanii ambaye tunaweza kusema ni upcoming, kwa sababu yeye kama yeye bado anahitaji na ana safari kubwa sana, lakini pia hii hapa ni mwanzo mzuri sana kwake ambao unahitajika sana kuigwa na inahitajika sana kuzingatiwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye yeye kama yeye angeamini kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kufika hatua hii mapema sana, lakini tumeona kabisa ameweza kufika na ameweza kudeserve kila kitu ambacho yeye ameendelea kukipata. So TanashaDonna Oketch kusema za ukweli inabidi apewe pongezi kubwa sana, kwa sababu kusema za ukweli kila mtu ambaye anazidi kufanya kitu kizuri ni vyema tu akasifiwa. Kwa sababu ukimsifia mtu ambaye anafanya kitu kizuri kusema za ukweli si kosa, kwa sababu TanashaDonna Oketch kusema za ukweli ana deserve kwa kila kitu. Tunaona kabisa vitu ambavyo anavifanya, tumeona kabisa ni mwanamke ambaye ana akili kusema za ukweli. Haya yote tutaongea sijui vikaenda vikarudi, lakini at the end of the day tutabaki pale pale kwamba TanashaDonna Oketch bado anastahiki kupata kile kitu ambacho yeye anaendelea kukipata, kwa sababu nia ni anayo kweli, juhudi anazo, na vyote hivyo vinavyozidi kumpamba na kumweka pale juu si kingine bali ni juhudi na nia ambazo yeye amekuwa akizionyesha day after day. Na ndio maana siku zote nimekuambia katika maisha yako katu katu usisahau usijaribu kumleta moyo ule wa kushindwa, kwa sababu wewe kama wewe ndo ambaye mtu pekee ambao utaweza kusababisha matunda yako ya kesho yawe mazuri leo, matunda yako ya kesho uweze kuiandaa leo. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch alishaona kabisa yeye kama yeye anaweza kumove on na anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo akaona kabisa hapa bana, mimi kitu ninachokifanya ni kuendelea kumove on na maisha yangu, niendelee kupambana na maisha yangu, niendelee kupambana na ugali wangu. Na ndio akakaa chini akafikiria kuweka vitu vikali, ngoma baada ya ngoma, weka muziki, kazi na muziki. Bana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wanaendelea kubamba na wanazidi kuwaumiza vichwa ma legendary. Baada ya kuona kabisa TanashaDonna Oketch she is on fire, kwa sababu watu wengi wasingeamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kufanya vile ambavyo yeye ameweza kuvifanya. So ameweza kushtua watu wengi na watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli angeweza kufanya kile ambacho kusema za ukweli ameweza kukifanya. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanabidi wapongezwe sana kwa vile vitu ambavyo wameweza kuvifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch asingeweza kumensheniwa kati ya moja kati ya watu ambao wangeweza kupata viewer kama wale pale. So bahati mbaya tu ni kwamba sijaweza kuangalia ile nyimbo ya Dozi mpaka sasa hivi imefikia viewer wangapi, kwa sababu ilitoka siku moja na TanashaDonna Oketch, lakini na uhakika kabisa kama kutakuwa na gaps basi sio kubwa, lakini usipoangalia inawezekana hata Dozi ya Nandy ikawa imepitwa na ile ya TanashaDonna Oketch. But mimi ni sio mwongeaji sana tu, ni kusihi kwamba mtazamaji wangu always all in all tuendelee kumsupport TanashaDonna Oketch, lakini lazima pia tujue yupo katika nomination ya tuzo za Afrima. Kwa hiyo ni vyema kabisa mkaweza kumvotia, mkaweza kumpigia kura kule ili aweze kushinda tuzo ile pale ya Afrima, Best Female Artist in East Africa. So mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.